Mshairi mmoja anasema hivi: fallahu yaghdhibu in tarakta su'alahu wa ibnu adama in sa'altahu yaghdhabu. Allahu akbar. Anasema usimuombe kikweli kabisa haja zako binadamu, muombe yule ambaye milango yake haifungwi. Huyu Mwenyezi Mungu ambaye milango yake haifungwi, huyu ukiacha kumuomba ndio anakasirika. Kinyume na binadamu, anasema ukimuomba yeye anakasirika. Unaona tofauti ya binadamu na mtu mwenzio? Fallahu yaghdhabu in tarakta su'alahu wa ibnu adama in sa'altahu yaghdhabu. Binadamu ukimuomba sana awe atakavyokuwa, mwisho ana kidogo anakereketa. Lakini Mwenyezi Mungu kule kuacha kumuomba kwako wewe ni makosa, ni kibri, unamletea umaskini, jeuri. Yani miongoni mwa madhambi tunayoyapata ni kule kuwa masaa 24 hujamwambia Mungu nipe, Mungu hichi ninyang'anye, hichi sikitaki. Unajiona, manake unajiona wewe unaweza kila kitu. Jiangushe kwa Mwenyezi Mungu. Miongoni mwa kujiangusha kwa Mungu, muombe matatizo yako yapitishe kwake. Usipofanya hivyo ni moja katika madhambi, kutomuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni dhambi, kwa sababu inaonekana we Mungu umemweka mbali mwenyewe, kasema aqrabu minna min hablil warid. Umemweka mbali mwenyewe anajiita karibu. Umejiweka mbali Mwenyezi Mungu, Mtume anamuita aqrabu man du'a, kwamba baadaye ndio nitamuomba Mwenyezi Mungu. Pitia hapa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pitia hapa, jiangushe sana kupita kiasi. Nakumbuka kisa cha shekhe wangu Sheikh Muhammad bin Ayub rahmatullah, aliwahi kusema neno watu akaweka mdomo mwisho mwisho anasema mimi nitalia siku Mungu akifa. Nitalia mimi siku Mungu akifa. Watu hey. Kisha akasema kwani anakufa? Tumeelewa na? Maana hafi. Lakini wakifa watu wengine najua Mungu yupo. Wapo watu wananisaidia, lakini wakiondoka wale Mungu bado. Muumini anasema Allahu akbar, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki. Unaona haya maneno haya? Haya maneno mtu anasema kila siku kwa nyakati zake, haya yanamfikisha hapo. Alhamdulillahi, Mungu huyo, rabbil alamin, Mungu huyo, arrahmani, Mungu huyo, arrahimi, Mungu huyo, maliki yaumiddini, Mungu huyo, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, bado Mungu, ihdina siratal mustaqima, Mungu, siratal, yani ni Mwenyezi Mungu. Suratul Fatiha yote, kila kipengele ukikigusa pale kinamhusu mwenyewe, sawa. Kwa hiyo mtu anaoswali, yani lile neno linamsuta. Mimi nasoma alhamdulillahi rabbil alamin, kisha nione fulani ndo kashika maisha yangu, huyu huyu. Na Mwenyezi Mungu ukimchagiza basi naye anachaguka. Lakini hatumchagizi, tunagusa kidogo tunarudi kule. Na siri yake nini? Ni kujiweka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala karibu kipindi kile mambo yako mazuri, wakati mambo yako super, unakula utakacho, unakunywa utakacho, unavaa, unakwenda uwezapo. Kuna watu wanakwenda popote wakati sasa hivi akitoka darasani hapa nakwambia ameenda kufuturu Pemba. Sasa anakwenda pale tu anapanda zile ndege za kukodi, anafuturu Pemba, kisha isha anaswalia Mombasa. Akishamaliza kupiga isha Mombasa ndo anakuja kusimama na nyinyi usiku. Anao uwezo huo. Sasa kipindi hiki Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuchagukia namna hiyo, na wewe mchagize pale pale, kuwa karibu naye sana, jitambulishe kwake sana. Ta'arraf ila Allahi fi rakhai ya'rifka fi shidda.
Mwenyewe anasema Mtume Muhammad, jiweke karibu na Mwenyezi Mungu wakati mambo yako supa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Jiweke sana kwa Mwenyezi Mungu pale, usimkimbie pale Mwenyezi Mungu, kwa sababu shida na raha hizi ni hali mbili tofauti. Dawamu halin minal muhal, kudumu hali moja ni katika vitu visivyowezekana.
Min almuhali wezekana
Leo unacho, kesho una.
una.
Basi kipindi hichi unacho, leo umepata ugali wako wa leo, mshukuru sana Mwenyezi Mungu na hakikisha hufanyi matata katika kumuasi. Kesho ukikosa, Mungu atakujua haraka, asema huyu ni katika watu wangu wana maneno. Mwenyezi Mungu atufikishe katika hapo.